Naam, hii ni mara baada ya kutamatika kwa mchezo huu wa leo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika ambapo umekutanisha hapa Young Africa dhidi ya Medeama Football Club kutokea kule nchini Ghana. Namna gani ambavyo Young Africa wamejitahidi katika kutetea alama tatu ndani ya uwanja wao wa nyumbani. Alama tano wanazo sasa mkononi mwao. Karibu tuzungumze na David Kampista, miongoni mwa wadau na wachambuzi wa soka hapa nyumbani. Namna gani ameutazama mchezo huu dakika 90, ana lipi ambalo amelingamua katika mchezo huu? David, habari yako ndugu yangu?
Fresh mambo kabisa, niko fresh kabisa.
Uzima upo? Upo kabisa. Umeenjoy boli?
Yeah, nadhani Yanga chini ya Gamondi wamekuwa wakicheza vizuri sana football. Unaona wana wachezaji wazuri sana ambao ni ball carrier, yani ni wachezaji ambao wanaweza kutembea na mpira, wana skills. Kwa hiyo ni raha kuwashuhudia Yanga wakiwa uwanjani, yani namna ambavyo wanacheza. Yes, wana create chances, sometimes wana miss, lakini unaona kuna moments ikifika wana uwezo, wana wachezaji ambao wana uwezo wa kuamua mechi.
Ndio.
Ni miaka mingi sana, miaka almost 25 wanacheza michuano kama hii hatua ya makundi, na ni ushindi wao wa kwanza kwenye modern era.
Yes.
So nadhani hata nafasi ambazo walikuwa wanazikosa kipindi cha kwanza, unaona huenda ilikuwa ni shinikizo wakiwa wanahitaji zaidi kupata matokeo. Japokuwa bado kwangu nasema wanahitaji goal poacher mzuri. Nafasi nyingi wanatengeneza. Kutana na timu ambayo iko imara sana, inaweza kulinda vizuri, nadhani Yanga wanaweza kustruggle japokuwa wana uwezo wa kuutawala mchezo. Kwa hiyo wanahitaji mtu ambaye ni finisher, ingawa ukiwauliza Yanga wao watakwambia top scorer kwenye ligi kwa mfano, watakwambia ni Aziz Ki.
Yes. Aziz Ki.
Yeah, watakuja kukwambia ukizungumza kwenye Champions League mchezaji wao Pacome nafikiri ni mechi bao la tatu.
Pacome. Yes.
So watakwambia no, tusikariri kwa sababu tunapata mabao kupitia vyanzo tofauti tofauti, lakini bado naamini kwamba kama watampata mtu zaidi, mmaliziaji bora zaidi kwa namna ambavyo wanatengeneza nafasi, timu yao inatengeneza nafasi nyingi sana.
Mmaliziaji.
Nadhani Yanga wanaweza kuwa bora zaidi.
Wewe ulivyowatazama leo namna ambavyo wameonyesha kiwango chao hapa uwanjani, umeliona hilo pengo?
Nafasi, yani nafasi zinazotengenezwa zikimpata mtu, kwa mfano Fiston Kalala Mayele ambaye alikuwa sawa, Mayele alikuwa anakosa nafasi lakini alikuwa anafunga pia. So yani huwa najiuliza mimi, yani kwa mfano Yanga ingekuwa na Fiston Kalala Mayele ingekuwaje? Mimi binafsi huwa najiuliza.
Unajiulizaga.
Najiuliza kwamba kwa namna ambavyo timu inacheza inatengeneza nafasi.
Tumemwona Kennedy Musonda wanatumiaga nafasi.
Yeah, of course. Yeah. Ni mchezaji mzuri lakini namna ambavyo anajiposition, yani Mayele ni mchezaji, ni striker ambaye alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kujiposition kwa maeneo ambayo mipira kama ambayo leo tumeshuhudia ikikatiza kwenye eneo la hatari la timu pinzani.
Yes.
Nadhani kama ukiwa na mshambuliaji type ya Mayele, yani ingawa wanasema kwamba hutakiwi kukariri, unajua Sometimes maisha lazima yaendelee, mambo yanabadilika. Kwa hiyo inawezekana licha ya kwamba anamkosa Mayele, nadhani na wenyewe wanatengeneza mpango mwingine wa kucheza pasipokuwa na mtu kama Mayele, lakini wanafunga mabao.
Yanabadilika watu wengine.
So kwangu wanacheza vizuri sana, lakini I think they need to kumpata mtu ambaye nadhani atawahakikishia zaidi na kila nafasi inayopatikana, unajua nafasi inapatikana tatu moja, mtu anaitumia walete.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi wanaye mchezaji mzuri Pacome anafunga, Aziz Ki akiwa kwenye mudi anafunga kwenye nafasi nzuri.
Akiwa kwenye mudi, kwa nini anakuwa kwenye mudi afunge akiwa hayupo? Anakuwa na kiwango gani Aziz Ki haswa katika mchezo huu wa leo? Nasikia kuna ya maneno wanazungumza kuhusiana na kiwango chake.
Yeah. Nadhani kuna nyakati tofauti tofauti kwa wachezaji. Kuna nyakati mchezaji anakuwa kwenye kiwango bora, lakini kuna wakati mchezaji kiwango kina tunasema kipindi cha mpito. Kwa Aziz Ki kuna nyakati anakuwa kwenye kiwango bora na tunaona namba zake, lakini kuna nyakati mambo yanakuwa tofauti.
Ndio.
So I think Yanga wanahitaji kuadjust zaidi, kuongeza jitihada zaidi ili mwisho wa siku timu iwe na uhakika zaidi wa kutumia nafasi, kwa sababu Champions League ni kutumia nafasi.
Ndio.
Unaweza ukacheza vizuri zaidi lakini usipofunga, maana yake hesabu zinakuwa nje ya eneo lako. Kwa hiyo nadhani they need to score kama leo walivyofunga ili wawe na uhakika zaidi na kuweka tishio hata kwa wapinzani.
Mchezo wa nne tayari umeukamilisha katika msimamo wao katika ratiba yao mpaka sasa hivi wakiwa wamepoteza michezo mmoja, lakini wamesare michezo miwili na wameshinda mchezo mmoja. Unawaangaziaje Young Africa katika safari yao hii ya kufika sehemu ile ambayo wanatamani ni robo finali?
Nafasi bado ipo na alama 5 hizi kiukweli zimekuwa ni very crucial kwa Yanga, ingawa bado kundi ni gumu kiuhalisia, kwa sababu Al Ahly naamini pia atakuwa anahitaji kuendelea na safari yake ya kutetea ubingwa, lakini Belouizdad tunafahamu ni timu ambayo hivi karibuni ilicheza nusu finali, kwa hiyo na wenyewe wanajua namna ya kucheza michuano. Yanga ni mgeni baada ya muda mrefu, so I think Yanga waendelee na kuota, waendelee kuishi kwenye ndoto, kwa sababu tunavyozungumza hata msemaji Ali Shaban Kamwe anasema kwamba malengo tumeyatimiza, kwa sababu walikuwa wanahitaji kufika makundi, ni kwenye safari ya ukuaji.
Makundi.
Hawawezi kujilinganisha wao na Simba kwa sababu Simba tayari walikuwa wanaingia mara kadhaa na wanaishia robo finali. Kwa hiyo ukiangalia hata malengo huwa mara nyingi hayawezi kufanana.
Kufanana.
So malengo ya Yanga ni wao kuingia makundi, wamefanikiwa.
Ndio.
Wakiachieve zaidi, maana yake watakuwa wamevuka malengo na inaonyesha ukuaji wao ni wa kasi zaidi, kitu ambacho kila Mtanzania anatamani kukiona. Kwa Simba yeye malengo yao ni kufika semifinal kwa sababu tayari wameshapiga sana hizo robo finali. So ukiangalia kwa Yanga malengo yao wametimiza mpaka hivi sasa, lakini naamini ndani ya nafsi zao wanajiona tunaweza ku breakthrough hapa na tukaenda mbele zaidi.
Kufika pale
Kwa hiyo kwa hii display, kwa namna ambavyo tunaona timu yao inacheza na alama walizonazo mpaka hivi sasa na wapinzani wao, nadhani wanaweza kufanya kitu na hatimaye wakaandikisha historia nyingine kama ambavyo walifanya msimu uliopita kwenye Confederation, kwa sababu hawakutarajia wangecheza finali, lakini walicheza ikawa bona.
semi final tumeona.
Yes, msimu uliopita Yanga walicheza finali ya Confederation, lakini malengo yao ya kwanza yalikuwa ni kuingia makundi, wakavuka wakaenda semi final to the final, so why not right now wanaweza kufanya hivyo.
Yeah. Ndio.
So kwangu mimi naweza kusema kwamba wanayo nafasi ya kufanya hivyo, lakini wastiki kwenye malengo yao, wachezaji waendelee ku step up kwenye kila mchezo. Naamini wanaweza kufanya kitu. Wakipata ushindi dhidi ya Belouizdad, I think watakuwa kwenye position nzuri sana ya kuvuka hatua ya robo finali.
Neno moja bwana, sasa hivi upinzani utani umezidi kuwa mkubwa zaidi, maana huku alama tano, huku alama tano, wote wanalingana katika makundi yao. Ukiangalia wote watani, wote wazawa sehemu moja. Simba vipi ndugu yako, ulivyomtazama Yanga leo na jana umemtazama Simba, umeng'amua nini kutoka kwake?
Simba kwenye Champions League anakuwa ni kuna nyakati anakuwa hana timu nzuri sana, lakini unamuona kwa mfano sasa hivi Simba hawajawa bora sana kama Yanga kiuhalisia, lakini wana bench lenye uzoefu, bingwa wa kombe la shirikisho Abdelhak Benchika, wachezaji wenye experience pia wamepitia ups and downs, lakini unaona sasa hivi wameweza kusettle.
Benchika.
I think Simba kwa aina ya mechi alizonazo namuona ana nafasi ya kwenda hatua ya robo finali. Yanga wanacheza na bingwa kwenye kundi lao Al Ahly, wana Belouizdad, mpinzani mgumu sana.
Al Ahly.
So kwangu nasema kwamba kwa sasa hivi cha kupongeza ni kwamba timu zote zinaonekana ni shindani kwenye football ya Afrika. So ukiona Simba ana progress, ukimuona Yanga ana nafasi ya progress, kwangu nasema kwamba kudos kwa viongozi wa club zote, players, support ya serikali, lakini pia na waandishi wa habari. Kile mnachokifanya I think kinachagiza haya mafanikio tunayoona mpaka hivi sasa. Kwa hiyo 5 kwa 5, nani atakwenda tutajua baadaye.
Tutajua hapo baadaye. Shukrani bwana Kampista.
Thank you.